Guinea. Huu ni usajili rasmi uliotangazwa. Conte amejiunga na klabu akichukua nafasi inayotegemea kutolewa na Khalid Aucho ambaye mazungumzo yake ya mkataba hayakufaulu. 3. Offen Chikola, kiungo mshambulizi. Yanga ilitangaza rasmi kumsajili Offen Chikola kutoka Tabora United. Ipmedia.cash The Guardian. Hapa kuna picha inayohusishwa na mada ya usajili mpya ya Yanga SC. Hii inaweza kumethibitisha mabadiliko yanayofanyika ndani ya klabu. Usajili mpya wa Yanga SC msimu wa 2025-2026. 1 Faisal Fei Toto Salum. Yanga imethibitisha makubaliano ya kurejesha kiungo wake wa zamani Fei Toto kwa mkataba wa miaka 3. Hivi sasa Azam FC inasema bado haijapokea ofa rasmi, lakini imara vyanzo vinasema mchezaji amekubali kurejea Jangwani. The Citizen 2. Bala Musa Conte, kiungo wa midfield, Guinea. Huu ni usajili rasmi uliotangazwa. Conte amejiunga na klabu akichukua nafasi inayotegemea kutolewa na Khalid Aucho ambaye mazungumzo yake ya mkataba hayakufaulu. 3. Offen Chikola, kiungo mshambulizi. Yanga ilitangaza rasmi kumsajili Offen Chikola kutoka Tabora United. Ni sehemu ya mkakati wa kuongeza nguvu safuni katikati ya uwanjani. The Citizen 4. Ibrahima Keita, beji wa kati, former TP Mazembe. Mchezaji huyo alitangaza kuachana na TP Mazembe na sasa yuko njiani kujiunga na Yanga akiwa kama mlinzi wa kati wenye uwezo mkubwa. IP Media. Mohamed Shabalala Hussein anafahamika kama wa zamani Simba. Mchezo mkuu midi wa Kariakoo Derby umeonyesha kwamba Mohamed Shabalala Hussein sasa yuko Yanga kwa mkataba wa miaka 2 akitoka kwa mahasimu wao Simba SC. The Citizen 6. Msimu wa hivi karibuni, usajili wa awali. Kwa muhtasari, BeSoccer inaonyesha usajili rasmi hivi karibuni. S Aziz Ki, Juni 2020, usajili uliokwisha. BeSoccer, Bala Conte, July 2025. BeSoccer 7. Tetesi zinazozungumzishwa. Stephane Aziz Ki anatajwa kukaribia kurejea ikiwa mazungumzo hayatakamilika vizuri na Wydad Casablanca. Vacancyforum.com. Brahima Keita, left kutoka TP Mazembe, pia anatajwa kuwa chini ya rada ya Yanga kama usajili wa ziada. Foot Africa 8. Mkakati wa timu, vipaumbele vya usajili. Rais Hersi Said amesisitiza kuwa lengo ni kuongeza wachezaji wenye uzoefu, kujengwa kwa benchi ya ufundi bora na kuhifadhi nyota wenye vipaji. EPP Media Kamwe ameongeza kwamba usajili huu ni mkubwa na wenye ufanisi mkubwa, ikiashiria mkakati wa klabu kulenga mafanikio ya ndani na kimataifa. Daily News, muhtasari wa usajili, mchezaji, nafasi, hali ya usajili ni mkubwa. Fei Toto, kiungo, mkubaliano wa kurejea, mkataba wa miaka 3. Bala Musa Conte, kiungo wa midfield, amejiunga rasmi. Offen Chikola, kiungo mshambulizi, amejiunga rasmi. Ibrahima Keita, mlinzi wa kati, anaenda kujiunga rasmi. Mohamed Shabalala, ulinzi shoto, amejiunga kwa mkataba wa miaka 2. Stephane Aziz Ki, kiungo, tetesi ya kurejea. Left back, tetesi chini ya radars. Hitimisho. Ni wazi kwamba Yanga SC inaendesha dirisha la usajili kwa nguvu, ikifanya usajili rasmi wa nyota na kuimarisha kikosi kwa ajili ya mashindano ya ndani na CAF. Kuwepo kwa wachezaji kama Conte, Shabalala, Fei Toto na wengine wanaongeza ushindani na kiwango cha timu. Ikiwa ungependa fuatilia habari kuhusu EP Media Comes The Guardian.